Miliki inayolipiwa kodi ya pango la ardhi inakuwa ni miliki salama, lakini pia ni wajibu wa kila mmiliki wa kipande cha kodi ya pango la ardhi, mmiliki wa kipande cha ardhi kulipia kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Na huu ni wajibu wa kisheria ambao umeainishwa katika sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 katika fungu la 33. Kwa hiyo mmiliki yoyote wa kipande cha ardhi au shamba ambaye hajalipa kodi ya pango la ardhi kimsingi anakuwa amevunja masharti ya umiliki, na hivyo hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yake. Kweli kwa sasa baadhi ya wamiliki wamelipa kodi ya pango la ardhi na baadhi yao hawajalipa, na wizara kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini inaendelea na hatua za kuwapelekea hati za madai, kuwafikisha mahakamani, kukamata mali ili kuuza kufidia kodi hizo. Kwa hiyo zoezi hilo la kuchukua hatua za kisheria linaendelea na kuwakumbusha pia na kwa njia ya vyombo vya habari na kutoa elimu. Kweli naomba nitoe tu takwimu ya kwamba mpaka sasa wizara imefikisha bilioni 70.9, na kiwango hicho kinakaribiana sana na kiwango ambacho kilikusanywa mwaka jana. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, na kwa miezi iliyobaki pia wizara inatarajia kuhakikisha kwamba inakusanya na kufikia bilioni 111. Kwa hiyo hatua za sasa ni kuhakikisha wale wadaiwa wakubwa na wadaiwa sugu wa kodi ya pango la ardhi nchini wanachukuliwa hatua za kisheria na wanafikishwa mahakamani, tunanadi mali zao ili kufidia kodi hizo. Kweli walipaji ni wengi kuliko wadaiwa, lakini wapo walio na malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Na moja linaendelea, mikakati mbalimbali inachukuliwa, na hivi sasa tunayo mashauri zaidi ya 500 ambayo yameshafunguliwa katika mahakama na mabaraza mbalimbali nchini. Tunaamini kwa mikakati hii tutafikia malengo ya makusanyo, na hatua kubwa inayofanyika ni kwamba tunauza mali kufidia kodi ya pango la ardhi kwa wadaiwa sugu wa kodi ya pango la ardhi. Kwa wananchi wengi wanajitokeza kulipia kodi ya pango la ardhi, lakini wapo baadhi ya wananchi ambao hawalipii kodi ya pango la ardhi, lakini wanaolipa ni wengi kuliko ambao hawalipi. Lakini wapo walio na madeni na malimbikizo makubwa. Kwa hiyo asilimia ya walipaji kodi ya pango la ardhi kwa maana ya compliance inaongezeka kila mwaka. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1994 katika kifungu cha 33 kinaeleza wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi, lakini fungu la 50 linamtaka kila mlipa kodi wa pango la ardhi awe amelipa. Kwa hiyo kodi ya pango la ardhi inalipwa kila Julai mosi mpaka Desemba bila riba. Lakini baada ya kipindi hicho kuanzia Januari mpaka Juni kodi hiyo inalipwa na riba ya 1%. Kwa hiyo wamiliki wote kwanza anapata usumbufu kwanza, anawajibika kulipa kodi ile pamoja na riba ya kila mwezi mpaka pale atakapokuwa amelipa. Kwanza hiyo ni fedha nyingi sana. Lakini kingine ni kwamba akiendelea kukaidi, hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yake na anafikishwa mahakamani, na katika mabaraza ya ardhi tunakamata aidha mali zake au kiwanja kinanadiwa ili kufidia kodi ya pango la ardhi. Ni dhahiri hiyo ni hadha kubwa kwa mwananchi husika ambaye atakuwa ameshindwa kutimiza wajibu wake wa kisheria wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Uelewa wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi katika maeneo ya mijini ni mkubwa kidogo kuliko maeneo ambayo ni nje ya miji. Lakini kupitia vyombo vya habari, kupitia juhudi zinazofanywa na wizara na viongozi wote wa wizara wamekuwa wakitoa elimu na uhamasishaji juu ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi, mwamko unaongezeka juu ya ulipaji wa kodi hizo.
Tanzania kupitia sheria ya fedha mwaka jana 2016 ilipewa majukumu ya kukusanya kodi ya majengo. Kwa hiyo ni kodi ambayo tunaisimamia sisi, sio kodi ya ardhi. Na sheria hiyo ilianza kufanya kazi mwezi wa 7 mwaka jana, lakini utekelezaji rasmi ulianza mwezi Oktoba. Kwa hiyo utaona kwamba ni kipindi kifupi ambacho tumepata changamoto nyingi, lakini tunasonga mbele, tunafanya vizuri. Kama nilivyosema kwenye swali langu la kwanza kwamba shughuli ya kukusanya kodi ya majengo tumeanza mwaka jana mwezi wa 10, na ni kodi ambayo kabla hapo ilikuwa inakusanywa na halmashauri. Lakini so far tunapoendelea Inaonekana tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa ikifanyika wakati wa halmashauri. Kwa sababu sasa hivi tunaandaa jedwali pamoja na orodha ya walipa kodi wote wenye majengo katika Tanzania nzima. Na jedwali hiyo kila mji, mji mdogo, manispaa na majiji yanatupa zile takwimu ambazo sisi ndio tutazifanyia kazi. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwanzo za utekelezaji wa hilo zoezi.